Leo tumetembelea ofisi za Slide Visual na of course tunataka kupiga story na CEO MX Carter.
Yeah.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Hongera sana, studio nzuri. I mean ofisi. Jamani, nimezoea studio.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza au pengine anaisikia lakini hajui Slide Visual inahusika na nini hasa?
Slide Visual sisi ni production company. Kwa hiyo tumegawanyika sehemu mbili. Kwenye Slide Visuals sisi tuna produce content kwenye in terms of documentary, TV commercial, photography huku na vitu vingine vingi kwenye in terms of kuproduce music video na vitu vyote vinavyojumlisha kuzalisha content, podcast na vitu vingine vingi.
Okay.
Yes.
Kwa haraka haraka, labda kazi ambazo watu wanazijua pengine walikuwa hawajui kama Slide Visual wamehusika.
Kwenye music video kuna Underrated Remix ya Stamina. Kuna video tulifanya ya AY na Mimi Mars, so vitu kama hivyo sisi tuko behind hiyo. Lakini kwenye huku documentary, TV commercial tunafanya zaidi na corporate world. Kwa hiyo huko tuko huko zaidi, lakini yes, Salama na kama TV show sisi ndo tunaiproduce na ndo kwenye podcast huko, so sisi tuko behind hiyo production.
Salama nayo haihusiki huko? Okay. Okay.
Lakini we have Slide Digital, kuzitofautisha, so Slide Visual, Slide Digital. So Slide Digital yenyewe inafanya digital distribution, so tuna distribute yes, tuna distribute nyimbo za wasanii kwenye digital platforms.
Za muziki? Okay. Umekuwa hapo kwa muda mrefu sana na umemtaja Stamina, nimekumbuka ni homeboy wako ya?
Yes, Stamina ni
Umekuwa kwa muda mrefu sana lakini siku zote unakaaga nyuma ya kamera. Kwa nini hivyo?
kwa sababu nimechagua kukaa nyuma ya kamera.
Kwa nini? Kuna madhara gani kukaa mbele ya kamera?
It depends. Hiyo ni way ya mtu ambavyo anataka kujiweka, kwa sababu yeah, tunaona kuna watu wanataka kukaa mbele ya kamera na watu wanataka kukaa nyuma ya kamera kuproduce vitu vionekane, kwa sababu kila mtu amebarikiwa kipawa chake ambacho huwezi kufanya kila kitu.
Yeah. True that. Yeah.
Mimi nikianza kuwa mwandishi wa habari, nikiwa naanza kuhoji, natangaza, sijui nafanya nini, na shoot, sijui nafanya nini, wengine watakosa kazi.
Natangaza na wewe.
Kwa hiyo tunagawana majukumu. Kwa hiyo mimi nimechagua kuwa nyuma ya kamera.
Okay. Inakuwaga rahisi sana kudili na wasanii kwa sababu kuna maneno mengi huwa wanazungumza kwa watu ambao wanawasimamia au wanafanya nao kazi.
Yeah.
Kwako wewe, kwa experience yako, ni rahisi sana kudili nao au ni ngumu sana?
Naweza nikasema ni ngumu, lakini pia ni rahisi kwa sababu kama umechagua kufanya kazi na wasanii lazima ukutane na vitu vingi. Na kwenye kila business kuna changamoto ambazo tunatakiwa kuzikabili na tunatakiwa kuzipita. Unless otherwise tuache kufanya kazi, tukatafute kazi nyingine. Ukienda kwenye kilimo, utakutana na changamoto pia. Kwa hiyo kila sehemu ni shamba ambalo tunalima na kuna changamoto, ndege wanakuja wanakula, tunawafukuza na tunaweza kuendelea kupiga kazi kama kawaida.
Okay.
Yes.
Lakini pia ukimwangalia MX Carter, kuna era iliipitia, ulikuwa unasimamia sana wasanii kwenye YouTube.
Yeah.
Lakini pia wengi wakawa wanalalamika MX anakula hela za wasanii na nini, hukuwahi kutokea kusema chochote. Yaani ilisemwa ikapita hivyo. Kwa hiyo watu hawakujua kama ni kweli MX alikula au hakula, wanajaribu kumchafua, ilikuwaje?
Uzuri wa digital platform, mi mara zote waga nasema, na kwa sababu gani sisemi? Kwa sababu kuna sehemu husika ambazo ukiona unaibiwa unatakiwa uende ukaoneshe kwamba nimeibiwa hapa hapa, nikashtaki na vitu kama hivyo.
Kashtaki huko.
So hakuna mtu anafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo ni maneno tu ambayo mtu anajitungia anasema, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi na watu wengi. Kwa nini bado wanaendelea kutokea?
Kuja kwako.
Na kuna vitu vingine sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kuvisema kwamba fulani alisema hivi afu kaja akafanya hivi akaomba msamaha hivi. Yani hai nani
Yeah. Makes sense.
hai make sense.
I make sense.
Sisi tunafanya biashara, na kwa sababu pia biashara tunafanya kazi na watu wengi, huwezi na wewe sasa kuwa kama unafanya nyimbo za taarabu, huyu kasema hiki na wewe unasema hiki. So mwisho wa siku hata wateja wengine wanaweza wakaona ukienda pale kama mnachambuana vile, lakini sasa mwisho wa siku wao maybe kwa sababu wapo kwenye situation hiyo, na hiyo nafikiri duniani kote
Anakuanika vyote.
Tunaona msanii ikitokea kitu kidogo amekimbilia kwenye media. So ni kama nani yao, inaitwa space yao.
Wanajihami, eh?
Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sisi wafanya biashara pia tuna space yetu ambayo tunaona kwamba wewe fanya ambacho unaweza, na kama una provide service kwa mtu na inaonekana, mtu atakufuata tu.
Okay. Labda swali rahisi liwe ni unavyohisi kwa jinsi ambavyo umeanza kudeal na wasanii tangu zamani mpaka sasa hivi, uelewa wa wasanii kwenye digital platforms ni mkubwa au ni mdogo?
Uelewa ni mdogo sana na tunatamani kama effort kubwa pia ingewekwa kwenye kuwafundisha huu utandawazi wa digital kwa kupitia maybe serikali au COSOTA, BASATA, ili at least hiyo elimu izidi kuenea na tuweze kupata uelewa kwa wasanii, ili at least kupunguza kelele nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Lakini pia sisi tunajitahidi kutoa elimu na vitu kama hivyo. So na sometime hatung'ang'anizi mtu kufanya kazi na Slide Digital au MX, na ndio maana mtu akivunja mkataba kuna taratibu anaondoka, kuna watu wanarudi. Kwa hiyo ni business mwisho wa siku.
Okay.
Yeah.
Hivi umewahi kukutana na CHIDDY BENZ tangu kipindi kile?
Tumeshawahi kukutana mara kadhaa.
Na vibe ilikuwa normal tu?
Vibe ni normal na tunaongea sometime, sometime hatuongei kwa sababu pia huwezi kunichekea tukiwa wawili alafu kwenye media kila siku ni A, B, C, D, Z. Kwa hiyo nimeamua pia kuji-attach, kuji-untouch na yeye. Yeah.
I understand. So, lakini unaona kwa tulipofikia sasa hivi, wasanii wetu angalau wanaanza kuelewa au bado unahisi kuna somo kubwa sana kama ulivyosema linatakiwa?
Baadhi wanaelewa, lakini baadhi kuna changamoto kwa sababu kwenye digital kuna vitu vingi sana ambavyo nyenzo nyingi ambazo watu wanatakiwa kuzitumia ili kuweza kuingiza hizo hela. Sasa kama hauzielewi pia ndo hapo tatizo linapotokea. Kwa sababu mziki kuwa kwenye digital ni jambo moja, promotion wise, jinsi gani utaingiza hela ni jambo lingine. So na dunia iko wazi, kama hutaki kushirikiana na mtu, una uwezo wa kwenda kufanya mwenyewe au ukaenda sehemu nyingine ukafanya. So sijui kwa nini yani bado watu wanaweza sana kulalamika kuliko kusolve tatizo. Wanalalamika kuliko kufanya kazi na kuifikisha na kuwafanya mashabiki wako waisikilize.
Okay.
Yeah.
MX, kwa kumalizia malizia kabisa, wewe unafanya kazi upande wa digital kwa muda mrefu sana. Sasa hivi wasanii utasikia mwingine anasema huyu ananunua views, huyu sijui ana views farm, sijui nini. Hii inafanyaje fanyaje kazi? Mbona kama wengine wanatuchanganya?
Hizo nyenzo zipo za kununua views, kununua likes, kununua nini, watu wanafanya. So it depends na we mwenyewe unavyoamua kufanya, lakini unavyoamua kuifikisha kwa jamii na unavyoamua kujidanganya mwenyewe. Kwa hiyo vitu vipo.
Okay.
Yeah.
Kwa muziki wetu sasa hivi, unavoona, we ni mtaalamu wa hayo mambo ndio maana nakuuliza. Unavoona wale views wanaopata watu ni wa kweli au kuna namna wanachezesha?
Ndo hivyo, kuna namna wanachezesha na hawapati mapato yoyote kutokana na wale views. Kwa hiyo ni yes, hauwezi kupata mapato kutokana na wale bots, tunaita bot, robots, yeah.
Ukichezesha haina hela. Robots.
Kwa sababu ni fake, ni numbers na add, alafu na sometime pia unakuta zina drop vitu kama hivyo, kwa sababu YouTube nao wakiona waga wana na mitandao mingi sasa hivi kama Spotify nao wameintroduce, ukinunua stream za Spotify zinaenda wanakupa taarifa, wanakupa warning, sometimes za kushusha nyimbo yako na vitu kama hivyo, yeah.
Hivi ukiangalia kwa jinsi ambavyo wewe unasema kwamba watu wanatumia robots na nini, kikawaida tu ile mtu ameupload ngoma yake kawaida and then anasubiria watu waangalie, inaweza ikafikisha views milioni 1 kwa siku moja?
Inategemea na ukubwa wa msanii, inategemea pia na wigo uliokuwa nao. Sometime inaweza kweli kufika, lakini sometime watu wanafanya manuva yao.
Okay.
Yeah.
Na tuingie kidogo kwenye familia. Umekuwa karibu sana na Carter MX Junior. Unatuonyesha sana Carter sana sana. Mama yake mbona utuonyeshe?
Mama yake yupo, yeah, mama yake yupo, lakini yani kwenye maisha kile ambacho unaamua kukionesha ndicho ambacho unaamua kuishi nacho. Kwa sababu Carter kuna mazingira tunamjengea, maybe sasa hivi ana YouTube channel yake.
Wow. Yeah, nimeona anapika keki sijui nini noma kabisa.
Yes. Yeah, ana YouTube channel yake, anatengeneza content na yeye. Kwa hiyo maybe nataka kumpush upande huo.
Upande huo.
Kwa hiyo ndo maana unaona namuonesha sana yeye.
Okay.
Yeah.
Wakati anakuwa alikuwa anaona wewe ukifanya kazi zako, ulikuwa unaona interest yake kwa hizi kazi au wewe tu unamcreate ili aje akurithi?
No, mi nafikiri kwenye makuzi ya mtoto, kwa mimi navyoelewa, kwa upeo wangu mdogo, kwa sababu mimi sina upeo mkubwa, kwa sababu kwa upeo wangu mdogo, mtoto ni mtu ambaye anajaribu kufanya kila kitu. Mtoto ndo anakuwa, anaona. So ana interest kwenye mambo ya kutengeneza content, ana interest kwenye mpira, ana interest kwenye kuogelea. Yani yeye, lakini sasa na kote ana play awepo na kote ana hizo activities anazifanya.
Na kote una play yawepo.
So yuko vizuri kwenye kuogelea, yuko vizuri kwenye mpira, yuko vizuri kwenye kutengeneza content. So mwisho wa siku anavokuwa sasa, unampa ile room ya kusema kwamba okay, now nahitaji kuchoose kitu kimoja. Yes.
Okay.
Yeah.
Anyways, nisikucheleweshe sana, kwa haraka haraka tu unipe tathmini yako kwenye muziki na tasnia kwa ujumla ya burudani.
Muziki unakuwa, lakini entertainment industry tunajitahidi kukua, lakini ukiangalia tunaona wenzetu. Nimepata experience mwezi uliopita kushiriki kwenye New York Fashion Week. Yani nilijionea vitu tofauti sana na nikaona bado tunahitaji push kubwa sana kukua kama wenzetu ambavyo wanafanya kwenye entertainment, from music, fashion and also mashabiki ambao wanaushabikia mziki.
Okay.
Yani tunahitaji kuwapa support wasanii wetu kiasi kwamba wafike yale mafanikio ambayo tunayaona, lakini pia wasanii pia waweze kurudisha kwa jamii, kwa sababu kazi nyingi zitazaliwa, lakini pia waweze kurudisha kwa jamii ili at least kubalance mafanikio na vitu ambavyo mashabiki maybe watawapa. Kwa hiyo tuna safari ndefu, lakini at least compared to nchi kadhaa, at least tunaonesha mwanga kidogo.
Oh, yeah.
Yeah.
Chochote ambacho ungependa kuambia ndugu zako, rafiki zako, mashabiki zako, then mimi nikuaje?
Waendelee tu kufuatilia social media zetu za Slide Visual, Slide Digital, kuna vitu vingi vinakuja, tuna kazi nyingi sana tunazifanya, lakini sasa hivi tumeanza kuproduce mziki wetu wenyewe. Kuna nyimbo tumetoa Good Day na Mixing.
Kuproduce kwa maana ya audio?
Yeah, audio.
Oh.
Yes. Tuna Asara na Damian Soul. Kwa hizo ni project ambazo pia tunajaribu kuingia kuziproduce na kuziweka kwenye majukwaa ya mziki ili watu wasikilize.
Hivi Flaviana Matata ni ndugu yako? Au mmekuwa karibu sana hadi nahisi ni ndugu?
Ni marafiki, tupo karibu sana, yes.
Ni marafiki tu. Ila unafanana na Yogo, eh? Asante sana.
Yule role model wangu.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Anajua. Asante.